Ajabu, oh, cheni ya ajabu, umenipa furaha na machozi.
Vipi baby? Kama umekuja mkali.
Nikwambia jamani, usije hapa nitakuja. Unakuja nimekuona. Sasa nafika.
Sawa, lakini nimekuja kimya kimya, sijasikia hata kutembea au.
Surprise mpenzi wangu.
Sawa. Nimemiss sana. Yaani mpaka yaani unajua kwa mazingira yale ambayo uliniacha unaniambia wewe nikija hapa tutakuta. Yaani nimekuja hapo jioni kwa sababu nilikuwa nimekumisi. Yaani nimekuja sina uhakika kabisa kama atakuja kweli au vipi.
Kuja sasa unaniona.
Sawa. Sasa baby, nikwambie kitu. Unajua wewe ni mwenzangu sasa hivi. Sasa mazingira kama haya ya kukutana njiani kwenye miti kama hivi, mimi naona kama sio mazuri. Au unaona?
Kwa hapo
Kama nilikuwa natamani leo nikupeleke nyumbani hata ukapajue tu, ili ukiwa unanihitaji uje nyumbani.
Sawa. Nimekuelewa, lakini basi kitu mpenzi wangu, basi wewe kwa siku nyingine, kwa siku ya leo na mambo mengi sana. Kwa siku nyingine sawa. Naona na kwa hiyo.
Utakuja unaniahidi?
Maana leo sijakuambia.
Kweli. Mimi nimeona. Basi sawa. Asante kwa kuja.
Afadhali mama umekuja. Vipi utokako?
Mwanangu, nimefika nimeongea naye, ila majibu aliyotoa hajanifurahisha. Yaani nilipotoka huko nimekaa nimeongea na Sada, ila amekataa mwanangu. Ila ndio.
Amekataa? Mama, sikuelewi. Unavyozungumza amekataa, yani unamaanisha nini? Kuna mtu anaweza akakataa familia yetu?
Hata mimi nashangaa mwanangu, ukiangalia sisi tuna vitu vya thamani, tuna madhahabu, tuna kila kitu. Wewe anaweza kutukataa? Kama nilivyokuambia nitaenda kumueleza, ila ndio hivyo amekataa. Sasa sijajua shida ni nini.
Mama, mimi Sada nampenda sana. Sada ni mwanamke ambaye yupo katika moyo wangu, ni mwanamke ambaye natarajia nije kumuoa. Alafu mama, sisi ni familia ya kifalme. Sisi tuna mali nyingi, sisi tuna kila kitu, tuna nguvu mama. Alafu unajua nini, hii haijakaa sawa. Hapa kutakuwa kuna kitu, sio bure, kwa sababu hii sio kawaida. Hakuna mtu ambaye anaweza akakataa kuingia katika ufalme wetu, katika familia yetu.
Hata tunashangaa.
Kuna kitu hapa, kuna kitu hakijakaa sawa, kuna kitu. Hii sio bure.
Yaani unaposema mwanangu, hata mimi nimeshaona kuna kitu.
Sasa kama kutakuwa kuna kitu, ni kitu gani kinachofanya yeye akakataa kuolewa na mimi?
Ashirafu mwanangu, njoo uone.
Mama, huyu si binadamu huyu.
Sina Sada ulisema atakumuoa.
Huyu si binadamu huyu.
Sada huyo ulikuwa unasema unamuoa. Umemuona? Si nimekwambia kuna shida. Haya, yuko wapi?
Mama, mwambie baba nitakachoenda kukifanya ni kitu kibaya sana.
Mwanangu, hebu tulia basi. Najua hasira yako. Kila kitu kitaenda sawa. Mimi si ndo mamako? Basi usijali. Kila kitu nitamaliza mwenyewe.
Baby, mbona sasa hivi naona umebadilika sana? Vipi? Maana simu zangu nakupigia upokei. Shida nini lakini?
Unajua kwa sasa kichwa changu hakipo sawa. Na inapelekea kwa sababu nimekwambia. Kwa sasa sina kazi, yani hicho kitu kinanisumbua sana. Ikanipelekea nipo nyumbani. Kwa hiyo yani kichwa kina mambo mengi, yani nawaza vingi. Usione kama nakufanyia kusudi.
Sawa. Lakini mwenzio nimekumisi.
Umenimisi. Umenimisi lakini si uzuri tumekutana mimi na wewe.
Sasa sio kumisiana huko, mimi nataka tuende nyumbani.
Nyumbani.
Eh, tuende nyumbani. Au hujanimisi?
Hiyo ni cheni nzuri sana, itakupa chochote utakachokitaka, chochote utakachokitaka hiyo cheni itakutimizia. Hivyo basi, ina masharti yake, ukiyazingatia utakuwa mtu mkubwa sana.
Masharti? Ni masharti gani hayo?
Sharti ya kwanza, hiyo cheni inataka usikutane kimwili na mwanamke yeyote yule ambaye ni binadamu wa kawaida.
Inawezekana vipi? Hali ya kuwa wiki tu nanga inapaa na sitoweza. Sasa inakuwaje kuwaje nisifanye mapenzi na binadamu?
Kama nilivyokuambia, hiyo cheni sio cheni ya kawaida, na pia itakupatia chochote kile unachokihitaji. Hivyo basi, hiyo cheni ukijisikia haja ya hivyo vitu vyako, unaoiomba hiyo cheni, ninakuletea mwanamke, lakini huyo mwanamke atakuwa sio mwanamke wa kawaida, sio binadamu wa kawaida. Sharti la pili, hautakiwi kukumbatiana na mwanamke yoyote hapa duniani. Sharti la tatu, inatakiwa uwe msafi, msafi sana.
Nimekumisi pia. Lakini kwa sasa kuna kitu naenda kufuata barabarani. Nikisharudi nitakukuta pale nyumbani kwenu. Mimi narudi sasa hivi. Kwa usijali, mimi nitakupitia pale kwenu, sawa? Narudi sasa hivi.
Yeah. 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 Cheni ya ajabu, oh, cheni ya ajabu, umenipa furaha na machozi. Cheni ya ajabu, oh, cheni ya ajabu, umenifanya tajiri na masikini. Naitwa Kapasta nikiwa na Mulile, rafiki, rafiki wa kweli, kiwa ndani. Hey. Nilikuona macho yako yakanena, ukarusha tabasamu likaniteka sana, lakini moyoni sauti inanena, si kila anayekuja anafaa kubaki mwema. Ulinipa maneno kama maua bustani, ahadi zako tamu kama asali mdomoni, lakini mapenzi sio ndoto za ghafla ndani, yanahitaji roho mbili zikubaliane moyoni.
Inakuwaje ndugu yangu?
Da, fresh mwanangu, za siku nyingi.
Da, fresh. Harakati vipi?
Poa mbona unazidi kupungua au ndo yale mambo ulioniambia kuhusu kazi na nini?
Unajua ndugu yangu, mazingira ndo yale yale kupanga. Sasa hivi kichwa hakijakaa sawa.
Yaani ndugu yako kichwa hakikaa sawa. Shemishi hapa na pale, yani kutoka asubuhi kurudi jioni bado sijapata mishe.
Pole sana. Alafu nikumbuka kitu kimoja nilipokuona hapa, bora nikwambie. Shemeji amenifuata. Amelalamikia sana. Haya, amesema ndugu yako amebadilika sasa hivi. Yaani ule upendo uliokuwa mwanzo sasa hivi hakuna kabisa. Au mjali. Akikutafuta unampotezea tu, nyumbani kwako akija hakukuti. Mkikutana unampotezea, unajifanya kama umjui.
Kweli usilolijua sawa na usiku wa kiza. Jamaa angejua kwa nini namkwepa udemu wala asingeongea. Ila ngoja tuone.
Tatizo nini?
Sio kama namkataa ndugu yangu. Na uzuri wewe rafiki yangu. Unajua situation ambayo ninapitia kwa sasa. Unajua kabisa kwamba mimi sina kazi. Pili, mimi sasa hivi sina kazi maalum. Ina maana nikisema nikae ndani tu mimi na yeye, nitakula nini? Pesa sina. Kwa hiyo unakuona mimi nikitoka asubuhi kurudi jioni. Na kingine nipo kwenye harakati za kutafuta hela. Umeona? Sio kama simpendi. Mimi nampenda sana na yeye mwenyewe anajua, na yeye mwenyewe ananipenda. Umeona? Kwa hiyo asidhani labda pengine mimi kukaa kwangu kimya kwa bize, kichwa changu hakijakaa sawa ndugu yangu. Ndio kama hivyo na mambo kibao. Yaani picha linaanza, mtu unafika nyumbani tu, cha kwanza bila salamu mwenye nyumbani anakudaka. Nataka kodi yangu. Kwa sasa kichwa changu hakijakaa sawa, yaani hakijakaa sawa kabisa. Nimekutana naye. Yaani unavyosema kwamba umekutana naye, kakupa malalamiko. Kabla ya kukutana na wewe kakutana na mimi. Anambia hivyo hivyo.
Sema mwanangu, inabidi uwe makini sasa. Dunia hii haikupi mwanamke mzuri mara mbili hata siku moja. Ni mara hii. Yule mwanamke anakupenda sana. Jitahidi kumzingatia. Yaani ukiachana na hayo mambo ya mazingira, na kama mazingira sasa hivi ya kazi magumu, inabidi ukae naye umuelekeze. Mwambie bwana, mpenzi wangu hapa sasa hivi napitia hali hii na hii, lakini yeye anashindwa kuelewa. Japokuwa mimi nilimwambia, lakini inabidi wewe mwenyewe umuelekeze.
Ni kweli ndugu yangu. Nitakufanyia kazi ushauri wako.
Poa ndugu yangu, lakini kama unavyoona mwanangu nipo sasa hivi navimba hapa mtaani. Alafu yaani nilikuwa nawaza sijui nitakuonea wapi, maana sasa hivi hata simu huna.
Sina mwanangu.
Oya. Nimekamata pisi.
Wewe. Za toto. Kama nakuona
Toto hiyo sio toto. Yaani sio kwa kiwango hichi. Yaani Kapasa, si ushawahi kuona shemeji zako wote. Yaani sasa hivi namba nyingine.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ushapiga chini?
Sio nimepiga chini. Yeye mwanamke mwenyewe akizingua maana yake anawekwa chini. Yaani wale ndio formula yao. Yeye mwenyewe alizingua, kwa hiyo mimi sina muda wa kuembeleza mwanamke bwana. Kwa hiyo ukizingua unapiga chini, nafasi yako anapewa mtu mwingine. Weka chini, unatafuta kitu kingine unaweka.
Na pesa nyingine uongo.
Matata shehe. Yaani ukimwangalia mzungu sio mzungu. Yaani mzuri ananukia. Oya, yaani hapa sasa hivi ametoka hapa.
Kipindi mimi naingia yeye anatoka.
Kuja sikia harufu nzuri iliyobaki hapa. Mtoto ananukia kama jini.
Wanangu wewe noma sana. Sema nini? Sasa hivi zama zimeisha ushauri. Yaani wanawake sasa hivi hawajatulia. Kwa hiyo usijiachie sana ndugu yangu. Naposema usijiachie namaanisha kwamba kwenye masuala ya afya pia usijiachie. Unajua wanawake hawa dunia imeisha. Kuna mambo mengi mwanangu, unaweza kukumbana na demu ambayo haeleweki huko, unaleta ndani kumbe mauzauza. Hilo la kwanza. La pili, usijiachie mwanangu, ukikutana na demu yoyote usipige dry. Kuwa makini ndugu yangu.
Ndugu yangu naye uchanga. Yaani vitu vidogo tu utaongea mpaka basi. Ana.
Sio kama naongea ila nakupa ushauri basi vijana.
Sasa ina noma mwanangu, nashukuru bwana. Hata hivyo nimekuwa blessed sana kukuona wakati huu. Sasa sikia mwanangu, kama nilivyokuambia mwanangu, wewe mzingatie shemeji.
Basi ina noma.
Shemeji,
Mimi nitamtuliza tuliza.
Alafu ngoja niangalie hapa namna ya kufanya ili ukajitetee na yeye kidogo. Mwanangu hii hapa utajitetea namna fulani.
Bwana shukrani mwanangu.
Au sio?
Kwa mwanangu wewe. Yaani unanipambania sana. Yaani Katika marafiki
wewe.
Acha mwanangu, tuongee sana mwanangu, mimi naye tumetoka mbali, mimi naelewa.
Mwanangu Shukrani sana.
Haina shida mwanangu. Tuendelee hivyo hivyo kusapotiana mwanangu.
Basi haina noma.
Ah, maisha tu. Basi poa, mimi kwa nenda zangu hivi.
Poa.
Zangu kuendelea na mambo mengine.
Haina noma kaka.
Poa. Wewe upajuaje hapa?
Nilikuona macho yako yakanena, ukarusha tabasamu likaniteka sana, lakini moyoni sauti inanena, si kila anayekuja anafaa kubaki mwema. Ulinipa maneno kama maua bustani, ahadi zako tamu kama asali mdomoni, lakini mapenzi sio ndoto za ghafla ndani, yanahitaji roho mbili zikubaliane.